Ehe, ulikuwa unasema?
Nilikuwa nasema kakaangu unafundisha dawa zilizonyooka. Kakaangu umenyooka kabisa.
Sasa
Serikali naomba tu
umesikia? Mimi hapa nakurekodi ndugu yangu, uko radhi nikurekodi?
Kaka, wewe fanya mabalaa yako, wewe fanya. Kaka fanya.
Ulikuwa unasemaje? Hem, niambie ulisemaje?
Mimi kakaangu nakuombea kwa Mwenyezi Mungu aendelee kukuweka, waendelee kuwafundisha dawa Tanzania, uendelee kwa sababu mimi naona mabalaa yako kila mtakatifu. Nimeokota kichuguu porini.
Umeokota kichuguu porini?
Nilienda porini Bagamoyo.
Bagamoyo.
Sasa nikawaambia watu jamani, kuna vichuguu na vitafuta. Wakasema wanatafuta vichuguu gani, wakajua labda natafuta vichuguu vile vikubwa, wakasema hapana, natafuta vichuguu vinavyojengwa na mto vidogo. Bahati nzuri
Vile nilivyofundisha.
Naam.
Vile nilivyofundisha vile vidogo.
Vile vidogo.
Ndio.
Nikasema kama wewe ni mtu wa kuongea na watu, mtu wa kukutana na watu, na damu kama kiuta, ni mtu wa kupiga stori na watu, si nini, yani tumia kuchukua ule mchanga kichuguu uogee na wale wadudu wake kuwakuta, wachukue, wapondeponde, waunguze, alafu uchanganye na mafuta yako na upake.
Ndio.
Huo unapakaa kila unapoenda kwenye mambo yako.
Ndio.
Sasa nimepata mtu mmoja mzungu kutoka Ulaya. Yaani ndugu yangu kanipigia, nimekutana naye siku mbili tatu, alhamdulillah.
Ndio.
Alhamdulillah, yani nikisema neno alhamdulillah, Namaanisha kwamba yani ni hatari.
Alhamdulillah. Au labda nimekuseti kakaangu, nimekuseti ili tuongee. Maana Tanzania wanaweza akajua nimekupanga.
Sasa kama Mtanzania nataka kusema kwamba umenipanga, lakini bado sasa kama umenipanga nataka nikapige moja hiyo ya maua lodi. Ya ile yao, kama kuna mchumba pia kusumbua sumbua na kuchanganya. Nataka nikapige ile ya maua lodi. Ile nayo vizuri nitakuja kukupa ushuhuda. Na nitapiga ile nyingine ya punguza hela.
Ndio.
Kaka unapunguza dawa zimenyooka kaka. Yaani ile kichuguu sasa balaa lake hata ukiweka ndani ya gari. Hakuna trafiki atakayesimamisha barabarani.
Ndio.
Yaani trafiki ile gari yako ukiona anaona gari mbona inavutia hii gari ile. Atakutupa umepita.
Bana kaka, cha kwanza mimi nashukuru sana kwa shuhuda yako.
Sahihi kaka, mimi
Watu wanafanikiwa lakini wengi hawatoi shuhuda. Kwa hiyo kama hii shuhuda ukitoa hivi mimi nashukuru sana.
Kwanza kaka yangu nataka uwe nyuma yangu kama ulivyosema, sio naenda kwa waganga waganga ovyo ovyo. Kaeni na mganga wenu mmoja. Sasa mimi nishakushabiki na namba yangu ya Dubai.
Ndio.
Sasa njoo ofisini kwa sababu mimi kaka na mazingira yangu mengine tofauti tofauti kabisa.
Ndio.
Nikamwambia nije ofisini lakini nichanika kule kwa rais.
Ndio.
Sasa mimi naye unajua nikipoteza dakika 10 au 20 unajua nakosa hela lipo nakosa, lakini nahitaji yani kwa kweli siku nije unifanyie vitu kweli.
Wewe karibu sana kakangu, karibu sana wala usijali.
Mimi naitwa Mubaraka bwana.
Sawa, Mubaraka.
Kubwa sana TikTok, Facebook, Instagram nipo kote.
Okay.
Siwezi kulala usiku kwanza bila kupitia mafunzo yako, unafundisha nini?
Nashukuru sana, nashukuru sana kakaangu.
Sana mimi Mungu akuweke sana ndugu yangu.
Amina sana. Amina, amina. Watu wapo wengi wanafanikiwa, watu wa kutoa shuhuda wanakuwa wachache. Kwa hiyo kama hichi mimi nashukuru sana.
Bana kaka, mimi bwana mwanachama wako mkubwa na Mubaraka Mohamed Abdallah. Wewe huko hata kama unaniangalia jina langu Mubaraka Mohamed Abdallah, nichungulie huko.
Nashukuru sana kaka. Asante sana. Nashukuru sana kaka.
Jina langu hilo kaka, nichungulie, alafu utampa kijana wako atapiga majibu nifanyaje, alafu niuje huko, kwa sababu mimi ujue kaka nimerudishwa huko, niko chini ya mawe. Yaani kwamba niko chini ya mawe sio poa.
Sawa kakangu, hamna shida.
Watu wamenipiga bomu moja, nimetoka zangu Dubai, sasa hivi niko Bongo, sielewi.
Wewe ukipata muda njoo ofisini.
Sawa kaka.
Haya.
Haya kaka. Mimi nataka nikuletee gari sasa ya ushuhuda. Kaka. Maabara yangu utaponifanyia mimi sitaki maongezi.
Sawa.
Hili gari linaenda kwa kazi ya
Nashukuru sana.
Ushuhuda wangu sio utakuwa ni kama hiyo. Sababu watu wengine waamini kwenye kufanikiwa.
Inshallah.
Kufanikiwa mambo mengine utaki kumfanikisha na mwenzio naye apate.
Kabisa.
Upeane, mimi nakupa madini na yeye nipe madini.
Asante sana kaka.
Sawa kaka.
Haya, inshallah, siku njema.
Haya kaka.
Haya.
Bana, hii ni moja ya shuhuda kubwa, lakini nilimuomba nirekodi. Kwa hiyo akakubali, akasema turekodi, akasema yani kafanikiwa kupitia tu mafunzo yangu, wala hajaja kwangu. Kwa hiyo mimi hii ni moja, lakini mashuhuda ni nyingi sana. Kwa hiyo hii ni moja ambayo akasema bana, mimi naomba hata urekodi. Kwa hiyo nikasema sio mbaya, naomba nirekodi nitupe hivi na wewe usikie. Kwa hiyo mafunzo naomba msiadharau ndugu yangu, kwa namba 0670 19 19 19. Mimi napatikana Pugu kwa Rais. Karibu sana. Lakini pia kwa wale wenye maradhi, huko serious una maradhi, huna hela, njoo nikutibie, hela utaleta. Mwenye maradhi, sio mambo ya kimjini, mambo ya kidunia, sio mapenzi, sio namtaka hiyo utalipia. Ila una maradhi, unaumwa, huko serious na kweli huna hela, yani uwe kweli huna hela, njoo nikutibie ndugu yangu upone. Asante.